ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. Kwa sababu ya muda tutazungumza kwa haraka haraka. Muslim Association of Nakuru is one of the oldest organization katika mji huu wetu wa Nakuru ambao ulioanzishwa 1953 na wazee waliotangulia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazie kila la kheri kwa yote walioifanya kwa ajili ya Uislamu. Ukiangalia msikiti huu ni msikiti unaosimamiwa na Muslim Association na wazee waliotangulia kutoa wakfu kama hii, pamoja na Nashati Library, pamoja na makaburini kule, pamoja na Baraka Nursing Home, pamoja na Section 58. Hayo yote ni mali ya Muslim Association of Nakuru ambayo alhamdulillah ni mali takriban almost 2 billion shillings. Kwa hivyo Waislamu wakiungana kwa ajili ya kuboresha markazi hizi zote na hizi sehemu zote za Waislamu, basi Waislamu wanaweza wakafaidika sana kwa ajili ya kusaidia umma wa Uislamu katika mji wa Nakuru. Kama mnavyojua, Muslim Association imekuwa na election yake mwezi wa 8 mwaka uliopita, na alhamdulillah tunaendelea vizuri. Nia yetu ni nzuri, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kujalia chairman wetu Bwana Faiz Nasha akawa ni mwenye kuchaguliwa. Kwa wale ambao hawakuweza kufaulu kuwa viongozi katika uongozi wa Muslim Association, tunawaomba inshallah tushirikiane kufanya kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja, asikubali kushindwa, sio mshindani. Na ukweli Mwenyezi Mungu anasema innal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni mandugu. Na viongozi wawezi wakuwa kila mtu viongozi. Kiongozi lazima awe ni mmoja. Waislamu lazima wawe na amir, Waislamu lazima wawe na kiongozi. Hata msikitini hapa hatuna maimamu wawili, kuna imamu mmoja. Mwenyezi Mungu anavyosema, wa atiu Allah, atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum. Ndugu zangu Waislamu, lazima tushikane kuongoza uongozi wa Muslim Association ili tuweze kufika mahala inatakikana tufike. Kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, tuko na wachache kidogo kidogo hawajakubali kwamba walishindwa. Waislamu, twende mbele, twende mbele. Hawa watoto ambao sasa wanasoma Qur'an, tunahitaji kesho tuwe na markaz ambazo wanaweza kusomea badala ya kuenda Sudan. Tunaweza kuwa na jamia katika mji wa Nakuru. Tunaweza kuwa na shule nyingi ambazo zinaweza zikafaidika kutokana na project za Muslim Association of Nakuru. Na ni bahati mbaya kuangalia wale ambao mara nyingi wanapenda kurudisha Waislamu nyuma. Mimi siwaoni hapa. Wale ambao wanapinga uongozi wa Muslim Association siwaoni hapa kwa sasa, kwa sababu tunafanya maneno ya imani, maneno ya kufunzana Qur'an, hauwaoni hapa Waislamu. Lakini ikiwa ni katika sehemu ambayo ni mgorogoro, sehemu za balaa, utawaona wakiwa mbele katika mstari kutukanana, kuleta balaa. Lakini kwa sababu leo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Qur'an, hawaoni karibu na Waislamu waumini ambao kweli wana haja na dini ya Mwenyezi Mungu na wana haja na Qur'an. Wallahi siwaoni hawa watu kwa siku ya leo. Kwa hiyo Waislamu, jueni ni kina nani hao wanaipenda dini ya Mwenyezi Mungu na ni kina nani hao wako tayari kusaidiana ili Uislamu iendelee mbele. Waislamu, hapo tumesema ni sawa. Jambo la pili, Muslim Association, kuna wale ambao waliregister Muslim Association tangu mwezi wa 4. Kwa hivyo all the members of Muslim Association of Nakuru mnaalikwa mje katika ofisi za Muslim Association, angalia your membership. Kuna wale ambao hawakuweza kukamilisha malipo yao, walilipa nusu. Kwa hivyo tunawaomba halahala waje katika ofisi wa complete their membership ili wawe kuweza kuwa updated katika membership. Jambo la mwisho, Waislamu, tunajifunza Qur'an. Kweli tuna understand the real concept of Islam. Walimu wetu, changamoto yetu ni kwa watoto wetu hawa ambao wanaisoma Qur'an.
Mambo mengi yamewekewa kwa Waislamu kwa sababu ya issue of radicalization. Mimi niko katika kamati ya County Action Plan, ninasimamia upande wa ideological pillar. Ukiangalia Waislamu mara nyingi wamehusishwa kwa mambo mengi ya ugaidi ambayo sio Uislamu. Shida ni moja, ni wajibu watoto wetu wajue Qur'an, wahifadhi na wajue maana ya Qur'an. Qur'an peke yake imetosha kufanya wasiokuwa Waislamu wasilimu kwa sababu ya tabia ya Qur'an. Watoto wajue Qur'an na wajue maana ya Qur'an. Mwenye kujua Qur'an atakaa kwa wema na watu, ataheshimu watu, atakuwa na tabia ya watu, atakuwa ni mtu ambaye habagui rangi, kabila wala mji. Na huyo ndio alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha alipoulizwa vipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema vipi? Hakika tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Kwa hayo machache, tunatarajia Qur'an na mafundisho ya Qur'an itatuelekeza kuwa ni waja wema na kuwa ni watu wema na wala sio magaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hiyo namkaribisha our able chairman wa Muslim Association Nakuru, tafadhali bwana chairman, njoo uzungumze na watu wako inshallah. Shukran.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu na dada zangu, alhamdulillah, leo ni mwaka wa pili tumeweza kufika kwa msabaka huu wa Qur'ani hapa Jamia, na alhamdulillah tumeona mwaka huu umekuwa zaidi ya maendeleo yake imekuwa ni zaidi ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita kama vile Sheikh alisema juzuu zilikuwa ni 10. Leo alhamdulillah ni 15. Maana yake kuna maendeleo kwa hii program, na pia walimu pia wamejitahidi zaidi. Kwa hivyo ili waweze kufika pahali wamefika leo na kuweza kuongeza pia competition hiyo kwenda juu zaidi kidogo, ni kwa sababu ya umoja na muungano wa walimu na Waislamu wa Nakuru. Wameweza kushirikiana walimu kutoka madrasa zote bila kujali ukabila wala wametoka wapi. Sisi wote ni watu wa Nakuru, na kwa sababu ya umoja ndio tumeweza kufika leo hapa. Mwenzangu secretary amezungumza mengi kuhusu mambo ya Muslim Association. Mimi nitagusia kidogo tu kuwa maendeleo ya Muslim Association lazima itafanyika. Wale ambao wanajaribu kuzuia na ni wachache kwa sababu ya tamaa zao, wajue Waislamu wa Nakuru safari hii wameshachoka, wamechoka na wanataka umoja na maendeleo. Muslim Association kama vile mmeambiwa habari ya wakfu yake, wakfu hiyo ya Muslim Association ni ya Waislamu wote wa Nakuru, si ya jamii moja au kabila moja, ni ya Waislamu wa Nakuru wote ambao wazee wetu walishirikiana kama vile mmeshirikiana walimu saizi mkafanya msabaka ikakuwa ya kufaulu. Walishirikiana pia wao wakaweza kupata wakfu ile unaona iko hapa, si ya jamii moja, ni ya Waislamu wote. Kwa hivyo hiyo jamii moja ambayo inafikiria kuwa wakfu ni yao na watazuia maendeleo, wajue Waislamu wameamka safari hii na wanataka umoja na maendeleo, na hatutakubali tamaa za watu wachache, tamaa ya ubinafsi waturudishe nyuma tena. Uchaguzi ulifanyika na sasa tuendelee mbele, tukubali matokeo, Waislamu waungane, umoja wetu ndio muhimu zaidi ili tuweze kuendelea mbele. Tumebaki nyuma muda mrefu, wakfu wetu umekuwa umezoroteka kwa sababu ya mgogoro ya watu wachache na tamaa zao za kibinafsi. Kwa hivyo tuachane na hiyo, tuendelee mbele, tuangalie mbele sasa. Ukiangalia Sehemu kaunti zingine kama Malindi, Mombasa, Kisumu ni watu wamekuwa na wakfu, wengine hata ni kidogo kushinda ya Nakuru, lakini ukiangalia hatua ile wamepiga kwa sababu ya umoja na kuacha siasa za tamaa za tumbo, wameweza kupiga hatua. Ukiangalia Nairobi mambo ile wanafanya na wakfu ile imeweza kuwasaidia. Sisi tuna wakfu ambayo imeshinda ya kaunti nyingi na hazitusaidii kwa sababu ya watu wachache tu na tamaa zao za kibinafsi. Kwa hivyo Waislamu na waomba wa Nakuru, safari hii tulisema uchaguzi, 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 miaka yote tumelia, uchaguzi umefanyika na Waislamu wakachagua. Tukubaliane na matokeo, tuungane, tuangalie mbele safari hii, tuangalie maendeleo yetu, tuache kuwa ni watu wa kuomba, na tuna wakfu ambayo inaweza kutusaidia watoto wetu wakasoma, wajane wetu wakaangaliwa, mahospitali. Tunao hospitali ambayo itusaidii, ikawa inatusaidia tukiwa na umoja, na tukatae kugawanyika tena. Kwa hivyo haya ndio mimi nawaomba Waislamu, tuwe na umoja. Umoja wetu utakuwa ni nguvu yetu. Kwa haya machache, wabillahi tawfiki. Alaikum salam.